Asante. Niliamua kutunga wimbo na kuimba kwa sababu nimeimba uhalisia.
Ndio.
Kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza unasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo zimejaa taabu. Kwa hiyo nimejaribu kukumbusha watu kwamba tunaishi, lakini ujue kuna siku utaondoka. Lakini Biblia inasema kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine.
Ndio.
Kwa hiyo nimewakumbusha watu, lakini kwenye chorus nimesema kwamba ukifika huko nani atakusaidia? Nitasimama mwenyewe. Baba yangu atanisaidia, mama yangu atakuwa msaada kwangu, maana wao pia watakuwa na nafasi zao. Rafiki zangu hawatanisaidia, mpendwa mwenzangu hatanisaidia. Kwa hiyo ninawakumbusha watu kwamba uishi ukijua maisha haya yana mwisho wake, lakini baada ya mwisho kuna maisha mengine pia. Amina.
Je, unaweza ukatupatia kapela kidogo?
Asante, naweza nikawapa akapela kidogo, ndugu mtazamaji. Siku nikilala, harusi yangu ya mwisho, ukurasa utafungwa, nitanyamaza kimya. Mama yangu atalia akisema, mwanangu, ninaomba usimame, wala sitomsikia. Swali ninajiuliza, itakuwa wapi roho? Hapo ndipo nikifika, ninamuheshimu Mungu. Amen.
Sasa tunakwenda kusikiliza original yake.
Siku nikilala, harusi yangu ya mwisho, ukurasa utafungwa, nitanyamaza kimya. Mama yangu atalia akisema, mwanangu, ninaomba usimame, wala sitomsikia. Swali ninajiuliza, itakuwa wapi roho? Hapo ndipo nikifika, ninamuheshimu Mungu. Nitasimama mwenyewe yoyo, siku hiyo nitasimama mwenyewe yoyo,
Nitasimama mwenyewe, nitasimama mwenyewe,
nitaulizwa mwenyewe yoyo, maswali mengi nitaulizwa mwenyewe yoyo,
nitaulizwa mwenyewe, nitaulizwa mwenyewe,
siku hiyo nitasimama mwenyewe yoyo,
nitasimama mwenyewe,
kweli nitasimama mwenyewe yoyo,
nitasimama mwenyewe,
nitaulizwa mwenyewe